Hello. Hello.
Hello mama, wewe uko na nguvu ya kunipigia simu. Unataka kuniambia nini wewe?
Eh, watoto wa siku hizi hamna heshima.
Sasa wewe unanipigia simu na hata wewe nataka ujue kitu moja.
Unaniita mama? Nini sasa?
Ile siku nitakupata wewe utaamini. Mamangu anaona shida huku, wewe ndio unakula pesa ya baba yote. Wewe unamchukua unamweka huko anakula pesa yetu, unakula pesa yetu. Na kutafuta kama sindano na nikupata wewe utaamini.
Utanifanyia nini? Utanifanyia nini?
Nimekwambia. Sitaki maneno mingi. Unanipigia unaniambia nini sasa wewe?
Ni nini nimekukosea? Cool down, cool down kijana, cool down. Ni nini mbaya? Kuwa na heshima.
Sikia, mamangu analala na shida. Mamangu ako na shida juu yako.
Ni
Wewe pesa yote baba yangu anafanya kazi, wewe ndio unakula. Umemchukua ukamweka huko kwako.
Shida gani? Shida gani?
Zile shida ako nazo ni wewe umeleta kwa hii nyumba.
Mimi hata sina shida.
Unasikia?
Sina shida na babako.
Kuna shida na nani? Umeleta shida kwa nyumba yetu.
Shida gani? Kijana, kijana si ukuwe na discipline kwanza.
Mamangu ako na shida. Nipee nani discipline?
Si unanipa kuwa na discipline, unaniheshimu jamani.
Nikuheshimu kama nani wewe? Sikujui kwanza kitu ya kwanza.
Si kama mama yako.
Na wewe nakutafuta, ujue nakutafuta.
Na utanipata wapi jamani?
Milima ndio haiwezi kutana. Ujue tutapatana.
Nani na ni nini mbaya? Cool down. Watu wanaelewana, cool down.
Sasa ulikuwa unanipigia niambie nini?
Si nilikuwa nataka nikujulie hali.
Mimi sitaki mambo kujuliwa hali na wewe. Julia watoto wako. Mimi si mtoto wako.
Nijulie hata we, hata we ni mtoto wangu.
Sikujui.
Ati unijui?
Utaniambia ile siku tutapatana utajua mimi si mtoto wa kwako.
Ah, mi ni mtoto wako. Wewe ni mtoto wangu jamani.
Nimekwambia. Sasa wewe uko na kitu kingine ya kuniambia ama ni ulikuwa unanipigia simu, ulikuwa unataka kuniambia nini?
Ah, nilisikia umefukuziwa school fees.
Ati school fees. Kwani wanalipianga school fees?
Eh, nilisikia ulifukuziwa school fees na kama mzazi mimi nikaamua nikupigie simu nijue vipi nitalipa.
Mm. Eh, niko nyumbani lakini.
Uko nyumbani. Sasa ulikuwa unainua hasira ya nini? Hata hiyo pesa babako anakuanga nayo ni mimi namsaidianga, mimi ndio nampea hiyo pesa. Ulikuwa unanipandisha pressure juu na mimi ndio nakusaidia, hata nataka nikulipie school fees. Hakuna kitu utadaiwa hata moja, nitalipa yote.
Kweli ma.
Eh,
Hai. Pole pole mdomo. Pole, hii tabia yangu ni mbaya.
Haya, nimesikia, nimekusamee na naomba tu unisaidie, naomba unisaidie tu na akaunti yako nijue pale nitaweka kwa akaunti gani na kuwekea sasa hivi, na uniambie ni pesa ngapi ya shule na yako ya matumizi pia.
Asante, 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 asante. Ya shule ama yangu? Oh, akaunti yangu.
Eh, nataka kuijua.
Eh, 03 ni ya cooperative eh.
Ehe. Ehe.
0357 8253 01.
Ehe. Tulia kidogo, utaangalia simu yako utaona message. Ndatuma. Nataka shilingi ngapi?
Ma nimefukuziwa 20,000.
20,000. Na kuwekea 30 ya matumizi pia.
Mm. Asante.
Angalia kwa message kama unaona.
Ah, asante, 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 asante. Pole pole mdomo. Mama, mama, mama pole.
Aya, nimesikia, lakini ukuwe na heshima siku nyingine.
Pole, pole. Hii hii tabia hii tabia ya mdomo yangu. Ah, ah. Oh, sawa, sawa, sawa.
Siku ingine ukuwe na heshima.
Pole pole pole.
Aya, nimekusamehe.
Nita, nitafundisha hii mdomo yangu kuwa na adabu.
Sawa, umepata?
Asante, nimepata, nimepata.
Aya,
Haya, narudi shule leo leo tu.
sawa, urudi.
Haya.
Aya.